Kuna siku dem fulani aliniomba do. Now, since sikuwa na pesa kwa M-Pesa, ikabidi nifanye nini? Niteremke niende ni deposit kwa M-Pesa. So nikiteremka, kuna hapo tu chini kwetu kuna kapub. Nikasema wacha niingie hapo kidogo nikunywe kamoja tu ndio niende kwa M-Pesa ni deposit pesa alafu nifanye nini? Nitumie huyu msichana. Si mi nikaanza. Ako kamoja kakakuwa katamu sana. Nikasema wacha niongeze ingine ya mwisho tu. Nikaongeza. Nikasikia ni kama tena mwili imeanza kukubali tu. Nikasema wacha tu niongeze ingine ya mwisho tu, ya mwisho sitapitisha tena. Okay, in short, sijui nilikunywa saba ama ni ngapi la nikasahau kutumia huyo msichana pesa. Alini block although. But hiyo si noma zaidi cause yenye sasa ilikuwa mbaya, ilikuwa inatakana nifanye ruracio yangu. Yaani nilikuwa nafanya ruracio. Ni mimi ndio nilikuwa nafanyiwa ruracio ama ni ye, one of the two. So ruracio ilikuwa kama kesho yake. So usiku kama leo nikasema wacha niende nikunywe moja ama mbili. Kaenda nikakunywa. After kukunywa, nilikunywa nikatoka kwa bar saa ngapi? Saa 9 ya asubuhi. Na venye by the time natoka hapo, hata nilisahau kwenda kwangu. Nilienda nikalala kwa nini? Si kanisani. Okay, niliamka venye mi nakumbuka niliamka nikapata kuna mtu kando yangu na hakuwa mwenye tufanya na yeye ruracio. Sio huyo mwenye nilikuwa naenda kufanyia ruracio. So, pombe ni mbaya sana. Pombe inaweza kufanya usahau vitu mingi kwa maisha. Mniombee. Anyway, ninataka tu nikunywe kamoja tu kabisa. Ndio mkiniombea maombi ikuje ipatane na hiyo ingine yenye iko kwa mwili, ndio ishindwe kabisa.